Bila shaka ni kikao ambacho kimekuwa ni chenye kuahirishwa hadi muda wa saa 8 ambapo watazidi kuendelea kuchanganua kama watakuwa ni wenye kuwafurusha ama watazidi kuwa ni wenye kuwepo katika majukumu yao kama makamishna wa IEBC. Tunazungumzia makamishna 4 ambao wanakabiliwa na madai.
Naam, na tuhuma semi kitu na walioweza kupeleka hoja hizo si mwingine ni chama cha Republican Party, Reverend Dennis Ndwiga, Geoffrey Langat ambaye muda mchache uliopita alipewa nafasi ya kueleza yale ambayo yalimsukuma yeye na wenzake kuleta hoja hii, na pia vile vile mwanasheria yake akasema, na walikuwa kwa wanne pamoja na Ward Jerry, lakini zamu haijafika leo, ni zamu ya Geoffrey Langat na saa 8 kamili kikao kitakuwa kinarudi. Nimkaribishe hapa ambaye si mwingine ni mchanganuzi masuala ya kisiasa, mwanasheria pia vile vile ndugu yetu Javas Bigambo, ili atueleze mengi kabisa. Nafikiri Javas, kuanzia jana umekuwa ukifuatilia yale ambayo anakuwa anaendelea na tume hii ya JLAC, na leo umesikia anapozungumza, lakini kitu ambacho alifungua nacho kikao cha leo Geoffrey Langat ambaye ni mmoja wale ambao alipeleka kesi hii ni kwamba anasema makamishna hawa wanne walikuwa wanataka kuweza kukonyeza ile sauti ya wengi hapa nchini Kenya, na ndio sababu ambao anasema kwamba hawastahili kushikilia nyadhifa zile. Umepokeaje kwanza kauli hiyo ambayo ilikuwa ni nzito na ndio ya kwanza ya kufungulia?
Kauli ya Langat imeweza kuleta kumbukumbu ya matukio ya uchaguzi mkuu uliopita, jinsi ambavyo kabla ya kutangazwa rasmi kwa matokeo ya urais tuliona kuwa kulikuwa na mhemko pale na hali haikuwa hali pale, na baadaye tukaona makamishna wanne wakienda kuhutubia wanahabari pale katika hoteli moja hapa Nairobi ya Serena. Na wakati huo baada ya kutangaza ama kabla na pia baada ya kutangaza kwa matokeo ya urais, kulikuwa na hali ya wasiwasi sana nchini kwamba je, matukio hayo na kutangazwa huko kwa William Ruto kama rais mteule wakati huo kutaleta kizaazaa nchini na pengine michafuko jinsi ilivyokuwa mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi huo. Na pengine nikijaribu kutazama maombi ya Bwana Langat kwa kamati hiyo ya bunge ya JLAC kwamba iweze kupata makamishna hao wanne walivunja sheria na hawakutetea demokrasia na kusimama jinsi ambavyo ilikusudiwa, jinsi ambavyo kwa mfano ilivyo katika ibara ya 249 ya katiba, basi huenda akapata uzito pale. Lakini sasa kuweza kutazama jinsi ambavyo maombi hayo ya Bwana Langat yalivyo na anavyoyatetea katika kamati hiyo ya JLAC ni kuangalia, je, kulikuwa na nia fiche ya makamishna hao? Je, kulikuwa na miegemeo ya kisiasa katika hatua ambayo makamishna hao walichukua, ama pengine makamishna wale wengine watatu wakiwemo pamoja na mwenyekiti? Na tukitazama matukio hayo na matamshi na maombi ya Bwana Langat, haifai tuitazame kwa upande mmoja tu, kwa sababu ni kama makamishna hawa wa tume ya uchaguzi ya IEBC wamewekwa katika vifungu, na vifungu hivi ni viwili. Kuna kile kifungu ambacho kinaongozwa na mwenyekiti Bwana Chebukati na Bwana Kamishna Guliye na wengine ile mwingine, na kuna kamishna ambayo na kifungu kingine ambacho kinaongozwa na Bi Cherera ambaye ni mwana chini wa Chebukati, na wote ni kama wanaungwa mikono na pande tofauti za kisiasa, na hiyo ndio inaleta wasiwasi jinsi ambavyo demokrasia ilivyo hapa nchini, lakini isitoshe jinsi ambavyo miegemeo ya kisiasa na wanasiasa wanaingilia katika utendakazi wa tume hiyo ya uchaguzi.
Naam. Na kulizungumzia hilo labda pengine tu Javas kuja na hoja nzito, anasema kwamba limeegemea ama limeshika mizizi ya kisiasa kwa njia moja ama nyingine kuanzia hapo jana. Nakumbuka kwamba jana tuliweza kuona kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga akiwepo pale, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, na waliyazungumza kikao cha wanahabari, asema kwamba ni kama inatupeleka wakati ule wa nyuma ambapo kwa Wakenya hawana sauti na wanapelekwa jinsi ambavyo aliye madarakani anataka. Lakini leo pia vile vile rais wetu Daktari William Samoei Ruto amekuwa mwepesi wa kumjibu kupitia mitandao ya kijamii akisema kwamba tuache sheria ifanye kazi yake na tusilete siasa mahali ambapo hazihitajiki. Ni kama ambaye ni jambo ambalo linaonekana kama dogo lakini ni pana mno.
Na limeweza kuibua hisia nzito sana katika kambi zote za kisiasa.
Ni kweli kabisa, lakini tukiangalia kupitia mtazamo wa kisheria, kuweza kuwaondoa makamishna wa tume yoyote kama vile ya IEBC kutoka katika tume hizo ama tume hiyo ya IEBC, ibara ya 251 ya katiba imeeleza bayana jinsi ambavyo inastahili ifanyike. Jana uliangalia jinsi mawakili ambao wanawakilisha wale wa makamishna wanne walivyozua tetesi wakisema kwamba inastahili maombi yoyote yapitie katika jinsi ambavyo makamishna wafaa waadhibiwe kama hawajatekeleza majukumu yao kupitia ibara ya 250 ibara ndogo ya 9 kwamba hatua zingine ziweze kuchukuliwa. Lakini ibara ya 251 inaeleza bayana kwamba kama ni kumtimua kamishna yeyote, basi maombi hayo ni lazima yapelekwe kwa spika wa bunge na baadaye kamati ya JLAC iweze kusikiza maombi hayo. Na baadaye tunajua kwamba iwapo bunge litaridhishwa na maombi hayo ya kumtimua kamishna ama kuwatimua makamishna hao wanne, basi itatuma ripoti hiyo kwa Mheshimiwa Rais, yule ambaye ana uhuru wa kubuni tribunal ya sasa kuchunguza kikamilifu kama madai haya na ripoti ya bunge ina uzito wowote. Na pale ambapo tribunal inabuniwa, basi makamishna wale wanakuwa on suspension na kupata nusu ya mishahara yao, na pia inapatiana nafasi bora ya kuweza kujitetea kikamilifu, kusikizwa na kutetewa kikamilifu, because ukiangalia katiba ya Kenya pia inapeana ile uhuru na haki ya kuwezwa ya kusikizwa kwa madai yote, ile right to fair hearing. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba mkondo huo uweze kuchukuliwa, na huo ndio mkondo wa sheria. Kwa hivyo iwapo kutakuwepo na malalamishi yoyote kwamba hawajasikizwa, pale ambapo tribunal itakuwa imebuniwa, kutakuwa na uwakilishi kamilifu na hata kuweza kuchunguza, na baadaye jinsi ambavyo ibara ya 251 inaeleza ni kuwa pale ambapo tribunal itatoa ripoti yake, iwapo itakubaliana na bunge kwamba walikiuka sheria kufuatana kwa mfano na maombi yale ya wale ambao wamewasilisha maombi haya, basi rais anashurutishwa kufuata ule mwelekeo wa ripoti ya tribunal. Kwa hivyo iwapo tribunal itapata kwamba baada ya bunge, iwapo bunge itakubaliana na hawa wenye wametoa haya maombi na tribunal ifanye uchunguzi wake na ipate kwamba kweli walivunja sheria, walikiuka maadili ya uongozi na uadilifu katika nafasi zao kama makamishna, basi watangatuliwa mamlakani. Huu ndio mkondo wa sheria. Lakini sasa kwamba tumeona jana Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio pamoja na Bwana Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua na viongozi wengine walikuwepo katika kikao kile cha kamati na wakaondoka, na baadaye wakahutubia wanahabari. Na kule kujileta kwa Bwana Raila Odinga na vigogo hao wa Azimio katika kamati hiyo ya JLAC ilikuwa na kusudio la kuleta uzito wao wa kisiasa, ule ubabe wao, ili kwamba waweze kuunga mkono makamishna hawa wanne. Kinachozua wasiwasi ama kinacholeta wasiwasi upande wa yeyote ambaye anataka kudadisi jambo hili ni kuwa hotuba ya Bwana Odinga na viongozi wale wa Azimio haikulenga kutetea makamishna wa IEBC ama kutetea tume ya IEBC. Ilikuwa ni kutetea makamishna hawa wanne. Na ndiposa nilisema kwamba hivi vifungu viwili ama mafungu mawili ambayo yaliyopo ya makamishna wakitetewa na pande tofauti tofauti ya kisiasa inaleta wasiwasi ya jinsi ambavyo ilikusudiwa katika katiba kwamba tume hizi ziwe huru katika utendakazi wake. Na hotuba ya Bwana Odinga pamoja na Bwana Kalonzo Musyoka ilikuwa kwamba iwapo kamati hiyo itaendelea na vikao hivi na bunge iweze kutoa ripoti ya kubaliana na wenye umetoa maombi haya manne ya kuwatimua makamishna hao wanne, basi huenda wakaamua kuelekea barabarani na mitaani katika njia ambayo italeta tumbo joto na kushawishi wananchi kwamba waunge mkono huu msimamo wao wa kutowatimua Makamishna hao wanne. Hivyo huenda ikaonekana kuwa wanasiasa hawa wanataka kuitilafia na utendakazi wa kamati hiyo ya bunge jinsi ilivyo katika sheria na zile ambazo ni standing orders za bunge, na pili kwamba wanataka kutumia njia ambayo iko kinyume na utaratibu wa sheria kupitia kwa katiba jinsi ilivyowekwa. Na hapo inaleta wasiwasi sana kwamba kwa sababu bunge inastahili kutenda kazi zake jinsi ilivyokusudiwa. Na suala ibuka ni kuwa je, kuna nia fiche za kisiasa ambazo zipo katika mafungu haya mawili? Itakumbuka kwamba pale ambapo Bwana Chebukati alitangaza Mheshimiwa William Ruto kama rais mteule, Bwana William Ruto akiwa rais mteule wakati huo alimlimbikizia sifa sana, alimsifia Bwana Chebukati kwamba ana ule uhodari wa kusimama na kutetea katiba na haki. Pale ambapo pia alikuwa amechukua kiapo chake rasmi kama rais, pia alisema kwamba katika kusimamisha na kuendeleza demokrasia ya Kenya, Bwana Chebukati alijitenga pamoja na makamishna wale watatu kusimamia haki. Na pale ambapo Bwana Odinga jana alivyosema kuwa makamishna wale wanne ndio walikuwa wanasimamia haki, lakini uamuzi wa mahakama ya upeo haukubaliana na ushahidi ambao Azimio ulileta katika mahakama hiyo.
Naam.
Kwa hivyo ni bora kusema kuwa msimamo wa Azimio na Bwana Odinga kwamba wale wanne ndio wanasimamia haki na ukweli ni tofauti na uamuzi wa mahakama ya upeo. Na walisema kwamba wanaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Kama kweli kunaheshimika uamuzi wa mahakama, basi msukumo huu na mkondo huu ambao unachukuliwa huenda ukawa ni mkondo ambao ni wa kisiasa tu na sio ambao una uzito wa kisheria.
Na labda tukiangazia tu matukio ya hapo jana katika kikao cha jana ambapo kiranja wa walio wachache bungeni Junet Mohamed aliongoza upande wake wa Azimio kuondoka katika kile kikao, akisema kwamba hawatakuwa ni wenye kuendeleza kile kikao kwa sababu hawana imani kwamba ile kamati ina uwezo ama imekubalika kisiasa kuwa ni yenye kuwa na ile jurisdiction ya kusikia kesi ile. Swala hilo la kuondoka kwao na kukosa kufika hii leo katika kikao hicho kinapea kikao hicho sura gani? Je, kutakuwa na haki miongoni mwa Mkenya ambaye anatazama, ambaye kwa njia moja au nyingine pia vile vile kabisa ana mwelekeo wake wa kisiasa?
Kinachodhihirika wazi ni kuwa hata kabla ya kikao hiki kukaa rasmi jana, tayari kulikuwa na migawanyiko ya kisiasa. Na jinsi ambavyo Bwana Mheshimiwa Junet alivyozungumza katika kikao hicho kabla ya kuondoka pamoja na viongozi wengine wa walio wachache pamoja na viranja wa Azimio, imeonyesha kwamba msimamo wa wale ambao walio wachache ni kuwa hawakubaliani kabisa kwanza na maombi ya kuwatimua makamishna hawa wanne. Kwanza kabla hata kikao cha JLAC kianze, kwamba hawaungi mkono. Pili, ingekuwa ni jambo la busara kama kamati hiyo yote upande zote mbili wangekaa wasikize maombi haya manne, na baadaye wanapojadiliana kuandika ripoti hiyo waseme kwamba hawakubaliani na maombi hayo manne. Lakini jinsi ilivyo sasa kwamba hawajajiunga na kamati hiyo leo, na jana waliashiria kwamba hawatajiunga na kamati hiyo na hawakubaliani na uamuzi wa mwenyekiti wa kamati hiyo kwamba wako na ile uzito wa kisheria, ile jurisdiction, kwamba washughulikie jambo hili. Kwa hivyo jinsi ambavyo mwenyekiti alivyoamua jana kwamba standing order inaeleza kwamba ni lazima wawe watano na sio chini ya watano. Sasa hivi wako zaidi ya watano na kikao hicho basi kinaweza keti rasmi. Lakini sasa wasiwasi kwamba iwapo wale ambao walio wachache hawajajihusisha na kikao hiki kusikiza, na wiki ijayo inatakikana kwamba makamishna hao wanne wajitokeze mbele ya kamati hiyo na waweze kujitetea wenyewe pamoja na wakiwepo na wakili wao. Lakini kumbuka kwamba Bwana Raila Odinga jana aliwarai makamishna hao wanne wasiende mbele ya kamati hiyo, na akasema kwamba wasusie kabisa Na iwapo watasusia, kumbuka kwamba kamati hii iko na ule uwezo wa kumuita mtu yeyote, kamati ya bunge
Maanake iko quasi judicial, kama ni kama ambaye mahakama.
ni kama mahakama, na wakipeana summons na waitishe mtu kamati ya bunge, mtu anastahili kwenda katika kamati hiyo ajitetee ama ajieleze. Na iwapo mtu anaitwa na kamati ya bunge na asusie, kwanza atakuwa anasusia kikao rasmi cha bunge kupitia kamati hiyo. Na kumbuka kwamba utendakazi wa majukumu ya bunge hufanyika sana kupitia kamati mbalimbali. Na kamati itatoa ripoti kwenye bunge ili waweze kujadili ile ambayo inaitwa plenary na wachukue uamuzi. Na kumbuka kwamba ripoti ya kamati ya bunge yeyote haina uzito kushinda kikao kizima cha bunge. Ni kufanya tu kazi ya udadisi na uchunguzi kupitia nakala mbalimbali na basi kutoa ripoti ambayo bunge inastahili kujadili na kutoa uamuzi wake.
Na labda kuna hoja tuweza kuzungumza kwamba labda inawapa nguvu, maanake si picha nzuri kuona kwamba leo vikao vimeanza na upande ule wa wachache bungeni wawakilishi wao hawapo katika kikao kile, na umesema kwamba pia kiongozi wao aliwaambia kwamba makamishna wale ambao wanatajwa katika swala hili wasifike. Lakini kuna ile hali ya kwamba kamati ikimaliza majukumu yake, ripoti itakapotolewa bunge iangalie, hata kama itakuwa inazungumzia kitu gani, endapo waliopelekwa pale hawajaridhika, wana fursa ya kukimbilia mahakamani na maamuzi ambayo atakuwa ameweza kutolewa pale. Je, kwa hili la kwamba bado kuna nafasi moja mtu kutafuta ima kuridhika ama kutoridhika mahakamani, labda kumetoa mwanya kwa watu kutoheshimu kile ambacho kinaendelea katika kamati hiyo?
Jambo la busara itakuwa ni kwamba makamishna hawa wasisusie kuenda katika kikao hicho cha kamati ya bunge ya JLAC. Waende wajitetee, na iwapo kweli hawataridhishwa na matokeo haya baada ya bunge kutoa uamuzi wake, kwa sababu sasa hivi hata wakienda mahakamani, mahakama haiwezi simamisha kazi ya bunge. Mahakama huenda tu ikatoa uamuzi wake baada ya bunge kutoa uamuzi wake, na uamuzi huo ionekane kwamba uko kinyume cha sheria na haki za kibinadamu ambazo makamishna hao wanne wako nayo. Nakumbuka kwamba bunge ikitoa uamuzi wake kupitia ripoti kwa rais kwamba inakubaliana na yale maombi manne, rais atabuni tribunal. Nakumbuka kwamba tribunal ikitoa uamuzi wake, kama itakubaliana na bunge, basi mtu ama makamishna hao wanne wako na haki ya kuenda kwa appeal kwa High Court ili kujitetea kwamba na kupinga uamuzi wa tribunal, ama waende wa make application ya judicial review kwa uamuzi wa tribunal. Hizo nafasi mbili zipo, kwamba wa apply kwa appeal kwa High Court ama wa apply for judicial review kwa uamuzi wa tribunal, iwapo tribunal itakuwa imetoa uamuzi ambao hawawapendezi wao.
Naam, kuna kitu kimoja ambacho kiko hasani ambapo kinajitokeza ni kwamba kila upande unavutia upande wake. Maana ukisikia jana kwa anazungumza na kina Junet ni kwamba wanasema ni kama mwenyekiti na misimamo yake. Jana tu anapokuwa anazungumza kwamba aliandika barua kwa Spika Moses Wetangula, alikuwa akasema kama amepewa barua lakini haina saini, kama wanasema tayari kikao ni kama kishafanya maamuzi kwamba nini kinaegemea. Leo ukisikia kauli pia vile vile ya Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa ODM na Azimio, alikuwa anaashiria pia kwamba hakuna haki katika njia hii ambayo inaweza kufuatwa. Ukiangalia kauli ya Rais William Samoei Ruto katika mtandao wa kijamii ni kwamba tulieni, tuache sheria ifate mkondo wake. Ni pande mbili ambazo zina semi tofauti, na hili swala ni la kitaifa zaidi, licha ya kwamba lina misingi ya kisiasa. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba haki inasimama kipindi hiki cha kufuatilia haya ambayo makamishina wanne wanaandamwa nayo?
Mambo mawili ama matatu yanaibuka. Kwanza ni suala la haki za makamishna hawa wanne. Pili ni haki ya utendakazi na uhuru wa tume hiyo ya uchaguzi ya IEBC. Tatu ni suala kuhusu jinsi ambavyo tunawaajiri makamishna katika tume hiyo ya IEBC. Na je, kwenda tukielekea mbele, ni misingi gani ambayo inafaa tuweze kuchukulia ili kwamba tume hiyo isiweze kuingiliwa na wanasiasa, kwa sababu swala la demokrasia ya nchi ni muhimu sana kuachiwa wanasiasa peke yake. Kwa hivyo naweza sema kuwa kwa sababu ya uzito wa ibara ya 251 ya katiba kwamba bunge lina uhuru na haki ya kupokea maombi ya mtu yeyote, kuhusu kung'atuliwa mamlakani kwa kamishna kupitia kwa spika wa bunge, hiyo imefanyika, basi mkondo huu wa kisheria uweze kuchukuliwa, kamati hii ifanye shughuli yake jinsi ambavyo inakusudiwa na katiba pamoja na standing orders za bunge. Lakini matamshi ya Bwana Raila Odinga pia tuweze kusikiza kwamba yeye kama Mkenya, yeye kama kiongozi ambaye anatajika nchini hapa pia anastahili kusikizwa. Lakini je, matamshi ya Bwana Odinga ni kwa sababu ya kuwatetea makamishna hawa wanne kwa sababu walikuwa wanajaribu kumtetea yeye, ama ni kwa sababu ya kutetea haki ya kamishna yeyote katika tume ya IEBC? Kwa hivyo inafaa tuweze kuangalia hivyo, na ninakusudia kwamba pengine matamshi ya Bwana Raila Odinga ni kutetea utendakazi na uhuru wa makamishna wa IEBC, japokuwa hajatamkwa hivyo kwamba yeye anazungumzia uhuru wa utawala na utendakazi wa tume nzima ya IEBC. Isitoshe, naweza sema kwamba pale ambapo wanasiasa wanaingilia uhuru wa tume ya IEBC, basi inamaanisha kwamba pale ambapo tunawaajiri, tunapiga msasa na kuwaajiri makamishna, pale ambapo pengine vyama vya kisiasa pia vya kisiasa vinapendekeza majina ya watu kadhaa kuwa makamishna wa tume hiyo, basi pengine tuondoke katika njia hiyo, kwa sababu pale ambapo chama kinampendekeza mtu, kwa mfano wewe ama mimi ama mtu mwingine yeyote, basi itamaanisha kwamba pale yule kamishna anapoajiriwa atakuwa na, japokuwa amekula kiapo cha kutetea katiba na kufanya kazi yake kwa uhuru, atajua kwamba kama sio chama hangekuwa pale.
Singekuwepo.
Kwa hivyo hiyo pia inaleta udhaifu na upungufu mkubwa sana kwa ule uhuru ambao makamishna wa tume ya IEBC wanachukulia majukumu yao.
Na tukirejelea tu katika matamshi ya viongozi hawa wawili, nikizungumzia Raila Odinga na Rais William Ruto, ni kwamba tulisikia aliyoyasema hapo jana. Katika majibu yake hii leo, naye rais ameweza kuwataja akimweleza kwamba awaache ama aache bunge lifanye kazi yake ya kuangazia kamati na vilevile kabisa tume mbalimbali kikatiba. Amewazungumzia wale maafisa wanne na kuwaita rogue. Wengi wanasema kwamba ni uamuzi ambao umeshafanywa na sasa ni taratibu tu zinazopitiwa.
Hapa mambo mawili ni muhimu sana. Kwanza, mambo ya kisheria, na pili, mambo ya kisiasa. Na ni kama mambo ya kisiasa yana uzito sana kushinda mambo ya kisheria hapa. Sheria inapochukua mkondo wake, siasa zimeingilia katika utendakazi wa kamati hii ya bunge. Na tunajua kwamba wabunge ni wanasiasa, kwa hivyo siasa haziwezi kuepukika. Pili ni kuwa tayari imeweza kutupatia ama kudokezea jinsi ambavyo bunge itajadili swala hili ama ripoti ya kamati ya JLAC, kwamba kikao hicho cha bunge kitakuwa ni kikao hatari na moto sana, kwa sababu kujadili na kupiga kura ama kufanya uamuzi wa bunge itategemea uzito na wingi wa wabunge katika mrengo mmoja na yule mwingine. Kwa hivyo tayari iwapo makamishna hawa wanne watapingwa na wanapingwa na upande wa Kenya Kwanza, na Kenya Kwanza tayari ina wingi wa wabunge, basi tayari tunaweza kuwa na ile hisia kwamba bunge litafanya uamuzi kukubaliana na kamati hiyo na ripoti ya kamati hiyo. Lakini kutakuwa na kurushiana maneno na chembechembe za moto katika bunge katika kikao hicho, na hiyo pia haitaleta taswira nzuri sana, kwa sababu itamaanisha kuwa siasa zinapewa umuhimu sana kando na sheria. Kwa hivyo kama ni kutetea haki za makamishna hawa, uhuru wao, haki zao, basi isionekane kwamba ni wanasiasa peke yake ndio wanashughulikia jambo hili. Kuna mashirika ya kijamii, taasisi mbalimbali na wale ambao ni wadai haki katika taifa hili ambao hadi sasa wote wamesalia kimya. Sijasikia mashirika ya kijamii yakizungumzia swala hili, hawajaita vikao na wanahabari kutoa wosia wao na mwelekeo kwa wanasiasa. Kwa hivyo hatari ni kwamba tumewaachia wanasiasa kuwa wao ndio wanaelewa na wanajua sana jinsi ambavyo utendakazi wa tume ya IEBC unastahili kuelekea.
Na mtaka tuchukue mapumziko mafupi alafu je tuendelee, lakini kuna swala moja. Rais alipokuwa amekula kiapo, hata kabla ale kiapo alisema kwamba angependa watu ambao watakuwa wanaikosoa serikali, maanake ndio majukumu yao. Anasema kwamba wawe pale tutimize malengo ya taifa, lakini tusiwe na ukosoaji ule wa kurudishana nyuma, ukosoaji wa masuala ya kimsingi. Kwa sababu kwa anataka kuwa na Kenya ambayo ina taswira ya kitaifa zaidi. Hata katika teuzi zake alisema anaangalia taifa, siangalie eneo, na alipowateua hata mawaziri aliwaambia kwamba wewe sio waziri wa eneo lako, ni waziri wa Kenya nzima kwa ujumla. Ikiwa leo tuna kamati ambayo imetekeleza kikao mpaka sasa hivi imechukua mapumziko, na upande mwingine wa uwakilishaji bungeni haupo, tunasemaje kwa Wakenya wapenda taifa hili? Na je, sheria inasemaje kwamba endapo shughuli hii itaendelea bila upande mmoja na baadaye tupate ripoti ambayo itakuwa imeandikwa na watu wa upande mmoja? Tunasemaje, Javas Bigambo? Kwa sababu
Inaleta wasiwasi sana. Ndiposa nimesema kwamba suala hili ni muhimu sana kuachiwa wanasiasa, na kwa sababu ukiangalia katiba ya kwanza ya Kenya, ibara ya kwanza inasema kwamba sovereign power belongs to the people, na kwamba pia wananchi wa Kenya wanatekeleza their sovereign power kupitia pia kwa wawakilishi hawa. Inastahili wawakilishi hawa ambao ni wabunge wachukue misimamo ambayo pia inaonyesha watu ambao wanawakilisha, na haistahili kuwa wanasiasa waweze kudunisha misingi ya kisheria na kikatiba, kwa sababu utawala wa kikatiba unastahili kwamba katiba iheshimike. Ndiposa hapo awali nilisema wabunge kutoka pande zote ingestahili kuwa wakuwe katika kikao hiki cha kamati hii ya JLAC, hata kama wanapinga ama hawakubaliani na jinsi ambavyo maombi haya ya wanne ya kuwatimua makamishna hawa wanne yalivyo, lakini pia iende on record kwamba wanapinga maombi hayo ama jinsi ambavyo kikao kinaendeshwa. Lakini kususia inamaanisha kwamba wamechukua hatua ya kisiasa, kwa sababu ukiangalia standing orders, kama ingekuwa hadi sasa kwamba idadi ya wanakamati pale ni chache kushinda jinsi ambavyo standing order inaelekeza, basi kikao hicho hangekuwa na ruhusa ya kuendelea na kikao hicho. Lakini pia nikimnukuu Bwana Raila Odinga hapo jana alisema kwamba iwapo nchi inaendeshwa kwa njia ambayo inaporomoka, basi watafurahia sana kuweza kusaidia kuporomosha hali ya siasa jinsi ilivyo. Inaleta wasiwasi sana kwa sababu nategemea kwamba Bwana Raila Odinga na Bwana Rais William Ruto wako na ile hisia ya kuinua nchi hii kidemokrasia, kisheria na kikatiba. Moyo wangu uliniuma sana niliposikia matamshi hayo. Kwa hivyo sidhani kwamba inastahili viongozi wa kitaifa waweze kuwa tayari kuporomosha nchi hii kwa njia ambayo haistahili. Na wito wa Bwana William Ruto rais kwamba anafungua utawala wake kwa waweza kukosolewa, basi pia awe wazi kukosolewa, serikali yake iwe wazi kukosolewa na ikubali kukosolewa, na kukosoa huko kuwe kwa kuleta manufaa kwa wananchi na siasa za nchi. Na hivyo naweza sema kwamba wananchi wanawatazamia wanasiasa kuleta mwelekeo huo. Lakini jambo lingine ni kuwa, je, huenda hotuba ya Bwana Odinga, Bi Karua na Bwana Kalonzo Musyoka jana ilikuwa kwanza ni kuweza kupima na kupata mrejesho kutoka kwa umma ili wajue kwamba iwapo wataitisha maandamano, kwamba watu watakuwa tayari kujitokeza kuandamana kwa sababu ya suala hili la kuwang'atua mamlakani makamishna hao wanne. Na je, wananchi wanaangalia kwamba ni suala la makamishna hawa wanne peke yake ama ni masuala mengine ya kisiasa ambayo yatajitokeza iwapo wataitwa katika masuala ya maandamano? Kwa hivyo masuala hayo yanajitokeza, na jinsi uchumi ulivyo na kusikiza na kutazama jinsi ambavyo wananchi wameweza kuzungumzia hotuba ya jana ya viongozi hawa, vigogo hawa wa kisiasa, sijaona watu wakiitisha sana ama wakijitokeza wakisema kwamba wako tayari kuandamana kwa sababu ya suala la kuang'atua makamishna hao wanne kutoka IEBC. Lakini ni suala muhimu sana kwa sababu Kenya ni demokrasia ambayo inafuatiliwa sana na inatamaniwa sana na nchi na mataifa mengine ambayo yanatuzunguka.
Kwa hivyo tusije tukacheza na jinsi ambavyo taasisi zetu na katiba yetu na sheria zetu zimejaribu kutuinua katika eneo hili.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunarejea zaidi na uchanganuzi zaidi wa swala hilo, na pia tutakuwa tunadadisi jinsi ambavyo hatua dhidi ya makamishna hawa inaathiri swala zima la maridhiano ambayo yanafaa kuwa yanatangazwa baada ya uchaguzi, haswa kama ule ambao tuliweza kushuhudia Agosti 9.
Na pia vile vile tutaangalia swala hili litakuwa linachukua mwelekeo gani ikizingatiwa kwamba tuna chaguzi ndogo hasa ni mwezi wa 12 na pia vile vile mwanzo wa mwaka unaokuja, na makamishna hawa ndio wanatakana pia vile vile washughulikie masuala ya chaguzi hizo ndogo.
Ambazo zina
Itakuwaje? Tutarudi baada ya muda usio kwa mrefu.